Utasikia sauti ya Mungu kwa ibada. Mambo mengi utasikia sauti ya maadui, vifungo zitakatika, anga itabadilika.
Yes.
Kuna vitu Mungu ataachilia kwa ibada. Kuna sauti utasikia kwa ibada.
Yes.
Kuna vibali Mungu ataachilia kwa ibada. Jameni,
Amen.
Bwana sifiwe. Ibada, ibada mpaka ukuje kwa Mungu ufanye kitu ambacho kitafanya na wewe usikie uchungu.
Yes.
Jameni, Bwana sifiwe. Unataka kuona Mungu, Mungu wa miujiza na ishara.
Yes.
Bwana sifiwe. Unataka kuona Mungu wa miujiza na ishara. Mungu hufanya miujiza na ishara mpaka ufanye ibada, usikie ndani ya moyo wako kuna kauchungu umeishi. Maandiko inasema Abrahamu anaenda mlimani kufanya ibada. Anapofika mlimani, amebeba kijana yake, wakielekea kule mlimani Moria, wanasikia sauti ya Mungu, wanasikia sauti kwa ibada.
Yes.
Moyo wako ukifunguka kwa ibada, unaweza kuenda mbali. Moyo wako ukifunguka kwa ibada, hautatetemeshwa na maadui, hautatetemeshwa kwa ile changamoto umepitia, hautatetemeshwa kwa vifungo ambazo umepitia, hautatetemeshwa na maneno ya watu, hautatetemeshwa na kile marafiki wako walisema jana.
Yes.
Jamani, hautatetemeshwa na ile background ambao umezaliwa ndani. Utamtazamia Baba wa mbinguni. Bwana sifiwe. Ukiniangalia mimi ninaweza nikakukosea na hote ukasema kama ni huyo mchungaji hapo hakuna Mungu, haina shida, lakini moyo wako ukikubali Baba wa mbinguni, moyo wako ukimkubali Mungu, kuna vitu Mungu anaweza akaachilia kwa anga yako. Jameni, nazungumza na mtu ambaye anataka kufanya kazi ya Mungu, mtu ambaye amechoka kukaa kwa hiyo hali moja, mtu ambaye ameangalia ile situation ambayo alipitia mwaka jana na akamwambia Baba wa mbinguni, huu mwaka ninaomba ukaniinue, huu mwaka mambo ikabadilike, huu mwaka kila nitakachojaribu ikafaulu.
Yes. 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 Ndio.
Bwana sifiwe.
Amen.
Naongea na mtu kama huyo.
Yes.
Nimekuja nikuambie usikate tamaa.
Yes.
Nimekuja nikuambie bado kuna masaa ya kuinuliwa. Kuna masaa ya kusikia sauti ya Mungu.
Yes.
Wachana sasa na zile sauti zilikwambia wewe ng'ang'ana lakini hautoboi. Wachana na ile sauti ilikwambia woi wewe utakufa maskini. Wachana na ile sauti ambayo ilikwambia umeng'ang'ana sana lakini sioni kama unaenda mahali. Umejifanya sana, lakini wewe endelea kufanyia Mungu ibada, endelea kubisha kwa Mungu, endelea kung'ang'ana kwa Mungu, endelea kumlilia Mungu, endelea kuitisha kwa Mungu, endelea kupeana hoja kwa Mungu, endelea kubisha hizo ukuta. Maandiko inasema ukuta za Yeriko jameni ziliporomoka. Kuna masaa ya ukuta ya umaskini kuporomoka, kuna masaa ya ukuta ya vifungo kuporomoka. Hakuna masaa, kuna masaa, kuna masaa.
Yes.
Bwana sifiwe. Kuna masaa ya Mungu kuinua mtu. Yoeli 2:25. Yoeli 2:25.
25 ikasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu.
Na madumadu na tunutu,
26 Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu.
Bwana sifiwe. Kuna zile miaka nilipoteza. Kuna zile miaka jameni, nilistahili kuwa mbali jameni. Kihuduma nilistahili kuwa mbali. Kwa anga ya Mungu nilistahili kuwa mbali. Lakini nahisi kuna kakitu nilipoteza hapa. Kuna miaka ambazo zilienda bure. Kuna miaka ambazo nilisubaa kwa Mungu. Lakini leo Yoeli ananiambia nitarejesha hizo miaka. Huenda miaka yangu ambayo niko nayo kwa sasa ikakosa kubadilika, lakini zile ambazo nimepoteza, Mungu ataachilia kibali, Mungu ataachilia nguvu. Ile utajiri nilifaa kuwa nayo, Mungu anaweza akaiachilia. Jameni, usichoke kumwabudu Mungu, usichoke kuomba Mungu, usichoke kubisha kwa Mungu. Endelea kubondeka kwa Mungu, hata kama inakaa kuwa ngumu, hata kama safari ni ngumu, lakini endelea kung'ang'ana kwa Mungu. Nitarejesha zile miaka ambazo umepoteza, zile miaka zimeliwa na nzige na madumadu na parare. Anasema ya kwamba atarejesha. Kuanzia leo jameni, atuone mtu ambaye atamwambia Baba, kuna miaka nilipoteza kwa ugonjwa, kuna miaka nilipoteza kwa shida, kuna miaka ndoa yangu iliyumbayumba, lakini Baba wa mbinguni umesema utarejesha. Baba wa mbinguni, nilistahili saa hii niwe na mashamba, lakini haikuwezekana. Nilistahili saa hii kuwa na watoto, lakini haikuwezekana. Lakini maandiko inaniambia utarejesha hizo miaka, zile miaka nimepoteza. Wewe Baba wa mbinguni, rejesha hizo miaka, rejesha hizo miaka, rejesha hizo miaka, rejesha hizo miaka, zile miaka nilipoteza ya kupeleka injili, ile miaka nilipoteza ya kutoa unabii, ya kufundisha injili. Wewe Baba wa mbinguni anasema nitarejesha, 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 nitarejesha miaka ambayo imeliwa na tunutu. Nahisi nilistahili kuwa mbali, nilistahili kwenda anga kubwa, lakini nikahisi kuna watu ambao nilipoteza kwa hii safari ya huduma, lakini leo Yoeli anasema nitawakurejeshea. Kuna watu Mungu atarejesha katika anga yako, kuna watu Mungu atarejesha katika biashara yako, kuna watu Mungu atarejesha wako kusaidia kwenda anga ingine. Kuna vitu Mungu ataachilia, kibali na neema, kibali na neema, kibali na neema. Mungu akarejesha ile kibali ulipoteza. Woi, kuanzia leo Mungu akarejesha hiyo kibali. Mungu anaweza akarejesha. Mungu anaweza akarejesha. Bwana sifiwe. Zile miaka ambazo umepoteza, zile miaka ambazo ulihisi kulia machozi, kuna hali unaweza ukapitia ukaona kukata tamaa, ukaona afadhali nikunywe sumu niondoke, ukaona afadhali hii sasa, afadhali hata niitishe kamba nijiondoe. Lakini leo niko na ujumbe ya kwamba kuna Baba wa mbinguni anaweza akarejesha hiyo, anaweza akarejesha kile umepoteza. Yule mtu ambaye amepoteza tumaini, kuna Baba wa mbinguni ambaye anaweza akarejesha. Yule mtu amepoteza ndoa, kuna Baba wa mbinguni anaweza akarejesha. Haijalishi itarejea nini, lakini Yoeli ananiambia ya kwamba atarejesha zile miaka zimeliwa na madumadu, zile miaka zimeliwa na wachawi na waganga. Woi, Baba atarejesha ile miaka nimepoteza ya kupeleka injili. Woi, Mungu atarejesha, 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 atarejesha. Mungu anaweza akarejesha maisha ya mtu na anga ya mtu, anaweza akarejesha, anaweza akarejesha, anaweza akarejesha. Urejesho, nasikia urejesho, Urejesho leo ikarejee afya ya mtu woi, ikarejee leo. Zile vitu hukuweza kufanya unapoondoka kwa ibada hii, jamani, pata urejesho, pata urejesho, pata urejesho, pata urejesho, pata urejesho, pata urejesho, pokea urejesho. Zile vitu unahisi, woi Baba wa mbinguni, saa hii ningekuwa na watoto wakubwa, lakini sijui kulienda namna gani. Saa hii ningekuwa nimemaliza kusomesha watoto, lakini sijui ni wapi nilichelewa. Saa hii ningekuwa kuna ka opportunity nilipoteza mahali, lakini Mungu anaweza akarejesha, anaweza akarejesha. Saa hii kihuduma ningekuwa nabii mkubwa, lakini sijui kulienda namna gani. Woi, bado Mungu anaweza akakuinua, anaweza akakuinua. Bado unaweza ukaenda anga ingine jamani. Kuna masaa ya kufanya ibada ya kumwambia Baba wa mbinguni, naomba tu nikumbuke, nikumbuke Baba. Baba, uliahidi kunibariki, kwani kulienda namna gani? Kwa nini kuna masaa, kuna wakati hapo nyuma kama sijamjua Yesu, nilijiuliza kwa nini Mungu ukaacha nipatikane kwa wazazi hawa? Kwa nini sikupatikana kwa watu wa kifahari? Kuna mashida tulipitia tukajiuliza, kwa nini Mungu hata ungetuachilia twende tutembee huko kwa mapipa tuokote machakula kama wazimu wengine, lakini hatukuelewa kumbe kuna kitu Baba wa mbinguni alikuwa anafanya. Ni historia ya mtu ilikuwa inabadilishwa. Kwa hivyo kuna Baba wa mbinguni anaweza akakurejeshea na wewe. Watu waliodharauliwa, watu waliotukanwa, watu walioitwa majina yote. Kuna masaa unaweza ukapita usikie ndio hako kamepita, lakini kuna masaa Baba wa mbinguni hubadilisha njia, hubadilisha sauti. Kuna sauti ya Mungu inaweza ikakufikia leo.
Amen.
Kuna sauti ya Baba wa mbinguni inaweza ikakufikia leo.
Amen.
Luka 19:8. Kuna baba anaitwa Jehova Jireh, anaweza. Luka inasema nini? Luka 19 kuanzia 8. Luka 19 kuanzia 8.
Nani ikasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, kasema, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kwa hila, nitamrudishia mara nne. 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu,
Leo wokovu umefika nyumbani humu,
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Biblia inazungumzia habari ya mtu ambaye alikuwa mtoza ushuru.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini wakati alikutana na Yesu, Yesu akambadilisha. Yesu akambadilisha. Jamani, ilihitaji msaada ya Bwana Yesu ili kubadilisha Zakayo, ili Zakayo aseme wale ambao nimenyang'anya mali zao, jamani, kuanzia leo wapokee mara nne. Ilihitaji neema ya Mungu, ilihitaji msaada wa Mungu kubadilisha mtu kama huyo. Kai. Bwana sifiwe. Ilihitaji msaada wa Baba wa mbinguni ili Zakayo akubali kubondeka na kunyenyekea na kukubali na kurudisha mara nne. Ilihitaji msaada wa Baba wa mbinguni. Kuna Baba wa mbinguni anaweza akaingia kwa anga ya mtu jameni, Ukainuliwa mpaka ibaki kuwa ni historia. Watu wakajiuliza, huyu mtu na tulidhania tumekamaliza, na tulidhania kaendi mahali, na tulidhania watoto wake wafaulu, kwani kulienda namna gani? Bwana sifiwe.
Amen.
So amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu. Anaweza akarejesha, anaweza akarejesha maisha ya mtu, anaweza akarejesha anga ya mtu, anaweza akakufanya mtu mkubwa kwenyu jameni.
Yes.
Bwana sifiwe. Haijalishi, na nikasema siku ingine, hata kama wewe ni mzaliwa wa mwisho jameni, lakini unaweza ukatumika. Mungu anaweza akakuinua kwa sababu ya hiyo boma. Mungu anaweza akakuinua, watoto wako wakapaa wakang'ae mahali ambapo hautafika, watoto wakafike. Woi, milango ambazo hutaziona watoto wakazione. Kuna Baba wa mbinguni anaweza akafungua. Kama sikufika chuo kikuu, woi, watoto wangu wanaweza wakafika na wakafaulu jameni. Kuna Baba wa mbinguni, kuna Mungu. Zile milango niliona haziwezekani, hata kama kuna masaa itafika jameni, nguvu ikaisha, lakini Baba anaweza akatumia watoto wa mtu, anga ya mtu, safari ya mtu. Jameni, ile dhabihu utasimamisha kwa madhabahu hii, ninaomba isije ikaenda bure, isije ikaacha. Jameni, usije ukatoa dhabihu kwa hii madhabahu woi ukarudi kulazwa hospitalini, usije ukatoa kwa madhabahu hii ukarudi kuhangaika. Jameni, woi, usitoe kwa hii madhabahu urudi ukalale njaa. Na kama utaenda kulala njaa, achana na hiyo sadaka, usitoe, achana nayo. Kama utapanda kwa hii madhabahu urudi uhangaike, urudi ukose pesa hata ya kununua kamtumba ya kubadilisha, wachana nayo, usitoe. Bwana sifiwe. Kuna Mungu, kuna Baba wa mbinguni, kuna Mungu. Zile vitu ambazo unaona ni ngumu kwako, kuna Baba wa mbinguni. Huyo tu ndio mtetezi wetu, huyo tu ndio ngao yetu, huyo ndiye anaweza akatushikilia na akatuinua na akatupeleka mbali. Bwana sifiwe. Huyo tu ndio Baba wa mbinguni ambao tunamjua. Ukiwa na imani kwa Mungu unaweza ukafungua kakibanda hapo nje, lakini ukainenea, ukaiambia hiyo kibanda, ninavuruta wateja ndani ya mji huu na nje ya mji huu, kuanzia leo wakaburudike, wakang'ae hapa.
Amen.
Imani kama hiyo, tabiria hiyo kazi unafanya, tabiria hiyo biashara unafanya. Bwana sifiwe.
Amen.
Tabiria hiyo kazi unafanya. Niambie Baba wa mbinguni, hii maisha umeniweka hii sio yangu, hii sio kiwango yangu, hii sio maisha yangu jameni. Bwana sifiwe. Lakini wewe ukiishi wewe hapo ndio mimi nastahili kuwa, is upon you. Lakini mimi nahisi hii sio kiwango yangu, hapa sio mahali ambapo nataka nifike, bado niko na safari mrefu sana ya kwenda, bado kuna watu wengi wananingojea, bado kuna watu wengi wanataka tu wasikie hiyo sauti yako, wasikie tu hiyo injili yako.
Yes.
Jameni, siamini Mungu anaweza akakupeleka mahali uliona uwezi ukafika. Kuna mahali unaweza ukaitwa ukajiuliza, kweli Mungu ulikuwa unifikishe hapa? Ulikuwa unipeleke hii safari yote? Ulikuwa uniinue mpaka kiwango hii? Bwana sifiwe. Ulikuwa unibariki mpaka kiwango hii? Hakuna mtu ambaye alimfanyia Mungu kazi na Mungu akamwachilia. Ayubu 42. Ayubu 42 kuanzia 10.
Kisha Bwana akaugeuza utego wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Jesus, Jesus. Unaweza ukasoma kwa sauti.
10 ikasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Bwana sifiwe.
Amen.
Huyo ni Ayubu, mtu ambaye alifikishwa mwisho.
Yes.
Mtu ambaye shetani aliomba ruhusa kutoka kwa Mungu. Mungu, naomba nipe ruhusa leo nikatembelee Gladi.
Yes.
Shetani anaendanga saa zingine unaweza ukapigwa na magonjwa, lakini Mungu ameyaruhusu yakuje.
Yes.
Kuna kilio Mungu ameruhusu ukalie. Kuna machozi Mungu ameruhusu ukamwage. Ayubu, Biblia inasema kwamba akaenda akafika mwisho, akahisi kana kwamba mahali nimefika, naona ninafika mwisho, lakini maandiko nasema kwamba alipofika sehemu ingine, mpaka mke anamwambia sasa, mimi sioni msaada wa huyu Mungu. Mbona usitukane huyu Mungu? Achana na huyu Mungu. Kama utamwabudu aache magonjwa, kama utamwabudu akunyang'anya mali zote na kila kitu. Bwana sifiwe. Kuna vitu ambazo unaweza kuwa nazo, Mungu anaweza akaachilia na akazikujia. Leo imani yako iko wapi? Mtegemee Mungu, mwamini Baba wa mbinguni. Chukua sehemu ya maisha yako, mwambie Baba, hii maisha yangu niko mikononi mwako. Sijui ninakoenda, sijui ninakotoka, na sijui ni wapi unanipeleka, lakini Baba ninakuamini. Bwana sifiwe. Kuna masaa hata yule mume ambaye umeolekea kwa hiyo nyumba anaweza akabadilika. Hata wale watoto ambao wewe mwenyewe umejifungua, kuna masaa wanaweza wakabadilika, lakini Mungu hawezi kubadilika. Kazi inaweza ikaisha leo, kampuni inaweza ikafungwa, lakini Baba wa mbinguni yeye hawezi akakufunga.
Yes.
Jamani, Baba wa mbinguni, woi, leo mshahara tunaweza tukaambiwa leo, jamani, ndio mshahara ya mwisho, na hii kuanzia kesho hakuna kazi.
Yes.
Lakini mtazamie Mungu, mtazamie Baba wa mbinguni, bisha kwa Mungu bila kukoma.
Yes.
Nilisema hapa hatutafuti washirika.
Yes.
Jamani, natafuta watu watumishi ambao watajawa na neema, watajawa na kibali, watajawa na nguvu ya Injili. Jamani, twende tufungue wale ambao wamefungwa, twende tutangaze Injili, tuambie Yesu anakomboa, tuambie Yesu anaponya, tuambie Yesu anaweza. Oh, vifungo zikatike, oi, vipofu wakaone. Bwana sifiwe. Watu ambao watakwambia hata kuna kaa kugumu, lakini twende. Kuna kaa kuna matope, lakini vaa gambu twende safari. Bwana sifiwe. Wokovu ya leo unachukulia wokovu namna gani? Wokovu, wewe umeokoka kiwango gani? Unaweza ukaaminika kwa Mungu. Mungu anaweza kakuaminia utajiri wake, anaweza kakuaminia kibali yake, anaweza kakuaminia unabii, anaweza kakuaminia ualimu, anaweza kakuaminia huduma. Leo Mungu akikuita, jameni, unaweza ukaaminika.
Ama utafika mahali usema, woi, mimi nimechoka, acha nipumzike kwanza. Woi, leo nimechoka kazi, nimelima sana, woi, leo sitaenda. Unaweza ukaaminika kwa kazi ya Mungu. Woi, woi, kuna masaa ya kuacha kazi yako na kumtafuta Mungu, na kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu. Kama ile kazi nimeajiriwa leo, naingia saa 12 na madakika. Bwana sifiwe. Yule Mungu ambaye amenipea hiyo afya na ambaye pia leo anaweza akaninyang'anya hiyo kazi nimepewa, na pia kwake saa ngapi? Mungu amenipea siku 6 ya kung'ang'ana na kazi, nikitafutia tumbo yangu, venye nyumba italipwa, venye watoto watasoma, lakini amejitengea tu siku kamoja tu, siku kamoja tu ya kuja tu kumlilia, ya kuja tu kuomba neema, ya kuja tu kuambia Mungu tena nimerudi.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Unaweza ukaaminika kwa huduma ya Mungu, unaweza ukaaminika kwa ufalme wa Mungu, unaweza ukaaminika kwa mwito wa Mungu. Jameni, natafuta watumishi ambao wataona nimerarukiwa leo, wakuje na mavazi wanifunike. Watu ambao ndani ya mioyo zao watakuwa na huruma. Huruma. Kuna masaa tutaenda kwa mayatima, twende tuwafunike.
Yes. Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hiyo ndio huduma ambao natafuta.
Amen.
Hao ndio watendakazi ambao ninatafuta.
Yes.
Watu ambao wataenda kwa mama wajane, watu wasiokuwa na uwezo, waambie leo tu tumekuja tuwafunike.
Yes.
Leo tu tumekuja tu tukule na nyinyi. Bwana sifiwe. Kuna watu wanahitaji msaada. Kuna watu wanahitaji kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu hawana mikono, hawana miguu na wahoni, wanategemea watu kama sisi. Twende tu tuwafunike.
Yes.
Bwana sifiwe. Twende tu tuwafunike. Kuna siku nitaitisha mchango ya watu, twende tu tuwafunike.
Yes. Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Sio kupenda kwao, sio dhambi walifanya, lakini sisi ndio mababa na mandugu zao. Bwana sifiwe. Nikimalizia Yeremia 30:17. Yeremia 30:17. Nasemaje?
17 kasema, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu nimekuita mwenye kutupwa, wakisema Sayuni, hapo hapana mtu akutakaye. 18 Bwana asema hivi, tazama nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake.
Makao yake.
Yes.
Bwana sifiwe. Huyo ni maandiko, hiyo ni Biblia inasema nitakurejeshea afya.
Yes.
Uliitwa mtu ambaye ametupwa, mtu ambaye amekataliwa, mtu ambaye hakuna msaada unaweza ukatoka kwake, lakini anasema ya kwamba jamani, nitakuinua, nitakufanya kuwa kiumbe kipya,
Yes.
kiumbe ambacho kitatumika kuinua wale wengine. Kuna masaa ya kumkubali tu Mungu. Tusimame kwa miguu zetu tunapoimba wimbo huu, tunapoimba wimbo huu, tayarisha sadaka zako na dhabihu zako, kwa sababu najua hizi viti tukiweza kuwekewa pamoja, tuwe na space ya kumlilia Mungu, ya kubisha kwa Mungu, ya kumtafuta Mungu, tuone kile Mungu anaweza akafanya kwa maisha na kwa anga ya mtu. Leo hatutumii sadaka, shika na mkono yako, nene hiyo sadaka, nene hiyo dhabihu, yambie Baba, we Yesu, Kulienda namna gani ukaniachilia? Baba, ninaomba usiachilie watoto wangu woi, wasije wakasoma wakabisha maofisi za kazi, milango ikakataa kufunguka. Wasije wakakuita woi, Baba wa mbinguni, sauti zao zikakosa kukufikia. Baba, shuka, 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 shuka Baba,
Baba, Baba, Baba, Baba, shuka, Baba,
Yesu, Baba,
oh Baba, Baba,
Baba, Baba, shuka,
Baba, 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 shuka.
Baba, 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 shuka.
Baba, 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 shuka.
Baba, ushikilie. Jehova Baba,
Baba, Baba, Baba, Baba, shuka.
Baba, shuka. Inua mikono juu.